Hallelujah.
Haleluya. Tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mafundisho ya muda mrefu kwa habari ya madhara ya kisasi au matokeo ya kisasi juu ya familia zetu, na nimefundisha sana naamini, na wiki iliyopita nilifundisha kwa muda mrefu na tukafanya zoezi kama dakika 30 au 25 zile, na watu wengi niliona Mungu akiwafungua, na nikasema leo tutatumia muda mwingi kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yetu leo yatakuwa katika sehemu mbili. Naomba nisomewe kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14 kwanza mstari wa pili tuanze.
Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa pili nasema, Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo. Tazama, yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa.
Mstari, endelea mpaka nilipokuambia tosha.
Twaa mkononi mikate 10 na kaki na mitungi wa asali, ukamwendee naye atakwambia kijana atakuwaje. Akafanya hivi mkewe Yeroboamu, akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona kwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi. Hivi na hivi umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake, akaingia mlangoni. Alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israel asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nilikufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu, nami nitamkatia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israel. Nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi, hata itakapokwisha pia. Yeye afaaye wa Yeroboamu mjini mbwa watamla, afaye mashambani ndege wa angani watamla, kwa kuwa Bwana amelinena hilo. Basi ondoka urudi nyumbani kwako na miguu yako. Itakapoingia mjini huyo kijana atakufa, na Israeli wote watamlilia na kumzika, kwa maana ndiye peke yake wa Yeroboamu atakayeingia kaburini, kwa sababu limeonekana ndani yake jambo lililo jema kwa Bwana Mungu wa Israel nyumbani mwa Yeroboamu. Tena Bwana atajiinulia mfalme wa Israel Atakayeiharibu nyumba ya Yeroboamu siku ile. Na nini tena hata sasa?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikizungumza kwa Jumatano kadhaa za kutosha kabisa, na katika mwezi wetu wa 11 tutakuwa na maombezi zaidi. Nilifundisha nikazungumza madhara ya kisasi, na nikasema revenge au kisasi ni adhabu. Ni adhabu ambayo inatolewa, na kisasi kinatolewaga order. Hakuna kisasi chochote ambacho waga kinaanza out from nowhere. Kisasi chochote kina ground zake ambazo kinasababisha kisasi kiweze kuwepo. Na nilirudia mara nyingi kwa kusema, ili mtu aseme nitakulipa ubaya huo ulionitendea, ama nitafanya 1 2 3 against you. Nilisema mara nyingi mtu wa namna hiyo nyuma yake ana backup, na backup alionayo is a certain kind of authority, ni aina fulani ya mamlaka ambayo inasababisha huyo mtu aweze kuwa na hiyo power na hiyo nguvu ya kulipiza kisasi. Na kisasi kinapotolewa order, maana yake kina wahusika ambao wanatakiwa iko kisasi kiweze kuwa juu yao, kuwa kwenye maisha yao. Kazungumza kwa habari ya Yezebeli kwa urefu zaidi. Tukaona namna ambavyo kisasi kilikuwepo kwenye nyumba ya Yezebeli, nyumba ya Ahabu. Lakini tuliona namna ambavyo Ahabu yeye alipomgeukia Mungu, mabaya yeye hayakumwangukia, ila juu ya watoto wake mabaya yalimwangukia. Lakini yote haya ni kwa sababu gani? Kuna miungu ya kigeni ambayo ni kinyume na oda ya Mungu na sheria na kanuni na taratibu ambazo Mungu aliziachilia katika uchaji kwenye nafsi ya mwanadamu. Sasa leo tuna huu mfano, sitaki kurudi sana nyuma nilipotoka. Mfano wa nyumba ya Yeroboamu. Yeroboamu alitabiliwa na nabii. Nabii akamwambia Yeroboamu, ninaona vipande vya nguo, lakini vipande 10 vitakuja kwako. Maana yake makabila 12, makabila 10 ya Israel yatakuwa yako chini ya utawala wake. Na Solomoni alivyojua, kumbuka Solomoni alimjengea Mungu nyumba ya ibada, lakini pamoja Solomoni alimjengea Mungu nyumba ya ibada, ndio huyo tunamuita Suleiman. Alimjengea Mungu nyumba ya ibada, lakini alikaribisha miungu ya kigeni. Alioa wanawake chungu mzima, na kila mwanamke aliyemuoa alikuja akatwist uchaji wake kwa Mungu, akaharibu ibada ya Suleiman kwa Mungu. Kwa kila mwanamke aliyemuoa aligeuza nafsi yake. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu ya agano aliyokuwa amemwapia Daudi, hakuweza kuharibu ufalme wote kwa Suleiman, lakini kwa mtoto aliyefuatia ndio ufalme ukagawanyika. Sasa aliyepokea neno hilo ya kwamba ufalme utagawanyika alikuwepo Suleiman, na huyu Yeroboamu alikuwa ni mjakazi. Solomoni alivyojua ufalme wangu utahamishiwa kwa huyu Misri, Maisha ya huyu Misri yakawa ni magumu ya huyu Yeroboamu. Kwa Yeroboamu akaondoka akaenda akarudi Misri kwa muda fulani, lakini baadaye akarudi akuongoza Israel. Lakini alipewa condition ya kwamba katika kuongoza kwako ukiweka miungu ya kigeni, ufalme kwenye nyumba yako utakoma. Yeroboamu hakufuata hayo, akaweka miungu ya kigeni, akaiabudu miungu ya kigeni. Alipoiabudu miungu ya kigeni, nini kilitokea na nini kilifanyika? Kumbuka, ili miungu ya kigeni iabudiwe ni lazima pawepo na point of contact. Na hii eneo la point of contact ndio tunaita madhabahu. Maana yake madhabahu zilijengwa kwa ajili ya hiyo miungu ya kigeni iweze kuabudiwa. Lakini kumbuka, hawa watu ambao Yeroboamu anawahamisha waabudu miungu ya kigeni walikuwa under God control, walikuwa wako chini ya uangalizi wa Mungu. Kwa zile kabila 10 za Israel zikawa zinaongozwa na mtu ambaye ameweka miungu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninapozungumza miungu ya kigeni haimaanishi kwamba wewe ni Mtanzania, wewe ni, yaani haimaanishi labda wewe ni Mzalamu, alafu Bwana akasikia maombi yako ukapata mume mzungu Mfaransa. Sasa haimaanishi wewe kuolewa na Mfaransa alafu mkaa ukaenda ukasali ndio eti labda miungu ya kigeni ya hapana. Tunapozungumza miungu ya kigeni, maana yake ni chochote kilichoaminiwa, kikapendwa, kikaabudiwa. Kwa sababu ili uabudu ni lazima upende. Sawa eh? Hauwezi kuabudu kama haupendi. Though wengine challenge zimewaingiza kwenye kumwabudu nani? Mungu. Lakini ili umwabudu Mungu, you have to love God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiolewa na mume anayekupenda, hata kama amekosea yeye, atakupigia magoti, nisamee baby, ili tu usiku usiwe mrefu. Maana kwenye ndoa bwana mambo ni mengi. Kuabudu ni ishara, is a sign of humbleness. Kuabudu ni hali ya kunyenyekea. Na ili mtu anyenyekee ni lazima moyo wake upondeke. Kwenye kuabudu you cannot pretend. Hauwezi kuigiza, kwa sababu mwenye kipimo cha kuabudu kwetu yeye anaangalia pendo, anaangalia love. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu wetu ni wa weza kwenda mbele. Pendo ndio linatengeneza kitu kinachoitwa bubujiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachoanzaga ni mtu kupenda. Mtu akishapenda, kinachofuatia ni imani. Cha tatu ni tumaini kwenye kile ambacho umekipenda ukakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wataalamu wa mapenzi wanasema kuna acting loving and being loving. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hii acting loving ambayo labda tu mtu kakukumbuka kakutest message na wewe umeshika na wewe ndio umeshika simu, unaambia hey baby mwenzangu, na mimi nilikuwa nakupigia, ukasema our chemistry they are moving together.
Are you getting my point? Ndio maana kwenye acting loving it is very difficult ku maintain. Ni ngumu ku maintain love language ukiwa kwenye acting. Unanielewa vizuri mpaka hapo? Kitaalamu sio eh? Mwingine anaweza tunajuaje mimi ni pastor? I'm also human being. Nina practice huku ambako nataka niseme. Na practice huku na nakotaka kusema. Kwenye acting it is very difficult. Kwenye acting mtu anaweza akaigiza kwa wakati anapokuwa ana uhitaji, once anapokuwa kwenye certain demand. Sawa eh? Unapokuwa kwenye certain demand you can pretend. Lakini huyu mtu yuko kwenye kiwango cha acting loving. Ndio maana kuna watu kwenye stage hii ya acting loving aliona panafaa na pakafanyika biashara kama maharage ya Mbeya, maji mara moja, ndoa ikafungwa. While you are there, you are in. Ukiwa huko ndani ndo unashangaa, mbona mwanzoni nilikuwa nasalimiwa shikamoo baby, lakini tunaishi, mbona kile kitu hakifanyiki? Mbona mwanzoni nikimwambia natoka dina na rafiki zangu anaambia hamna shida. Mbona sasa hivi nikimwambia natoka dina anakuwa mkali kama mbogo au pilipili mbuzi? Ni kwa sababu ni there was acting. Bwana Yesu asifiwe. Lakini being in loving, kwa Kiswahili kizuri, kuwa ndani ya pendo, lazima mtu atatafuta ni love language ipi, ni lugha ipi ya upendo kwa mwenzangu inafaa. Mfano, lazima atatafuta ajue, je, huyu mwenzangu nikimpa zawadi anaipokeaje? Kuna mwingine unayempenda, being loving, ukimpa zawadi hata kama ni ya chocolate ya Apele, sio Dairy Milk, maana bei ya chocolate ya Apele na Dairy Milk the different price. Apele hata mia ngapi? Apele na iPhone hata 500 unanunua chocolate, lakini Dairy Milk inaitwaje? Apele. Huyu mtu akipewa zawadi ataipokea kwa moyo wa pendo, hata kama ni kidogo. Mfano, another love language. Mwingine love language yake ni kusifiwa, kwamba hata kama nywele zake alizosuka ni tone kilioni, lakini akaambiwa wewe umesuka vizuri, yani moyo wake unajaa raha. Mwingine love language yake ni ipi? Acting and serving. Action and serving. Mfano wa Yesu alipoenda kwenye ile nyumba, alipofika kwenye ile nyumba, mmoja alikaa kwenye miguu yake akawa na papasa papasa. Huyu mtu ndio alikuwa ana express love aliyokuwa nayo kwa nani? Unanielewa mpaka hapo? Mwingine alikuwa yuko busy wapi? Jikoni, anapenda kufanyaje? Kupika. Ni sawa na bibi zetu, mmesafiri umeenda kijijini, hamjakaa sawa, mahindi ya kuchemsha hayo, hamjakaa sawa, mara bibi anahangaika, jamani chinjeni yule jogoo mkubwa, hamjakaa sawa, mara chai hiyo hapo. Maana yake nini? Bibi anaelezea pendo alionalo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni being in loving. Ukiwa ndani ya pendo hautakubali umkosee unayempenda. Naelewa mpaka hapo? Sasa the same to God. Ni sawa na Mungu. Mungu anaposema sitaki miungu ya kigeni, usiabudu miungu mingine ila mimi.
Maana yake ni nini? Mungu anatoa condition, anatoa hali ya kwamba don't ever ukashare upendo nilionao mahali kwingine. Spend sharing. Pamoja wanasema sharing is caring, caring is sharing, si ndio? Lakini kwa Mungu hiyo I apply. Anasema je, Mungu sitaki muwe na miungu mingine. Maana yake Mungu anasemaje? Sitaki mtu ambaye ataishi kwa acting. Sitaki acting love kwangu. Nachotaka ni mtu awe ndani ya pendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishapenda utakuwa na imani na kile unachokipenda, lakini utakuwa na tumaini na kile unachokipenda. Sasa huyu Suleimani alikosea, pamoja alimjengea Mungu madhabahu, lakini aliharibu pendo lake kwa Mungu. Alipoharibu pendo lake kwa Mungu, Mungu akalalua ufalme wake, kwa sababu ndani ya ile himaya miungu ya kigeni ilihamia. Lakini Mungu akasema kuna Daudi nilimwapia, na Daudi nilimwapia kwa sababu ya pendo, nilimwapia kwa sababu Daudi alinipenda. Pamoja Daudi alimess up, pamoja Daudi alikosea, lakini Daudi hakuwahi kunikaribishia miungu ya kigeni kwenye madhabahu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana hata kwenye maisha yetu ya kumpenda Mungu, kuna mtu mimi akija tu ofisini najua huyu shida yake ikiisha hata kwenye maombi sitamuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waka anajifariji ya kwamba Mungu ana watu wengi. Sawa eh? Najua huyu hajapenda bado, ila anapenda mikate inayopatikanika kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa mimi jukumu langu ni kuomba, hatoae ni yeye, na kuombea nenda. Lakini yeye asomae ndani. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Yeroboamu alipenda kwa sababu ya ahadi ya kuwa kiongozi. Lakini alipoketi ndani ya uongozi wake, Yeroboamu alipoketi kwenye kiti, alipoketi kwenye mamlaka. Ndio maana hauwezi ukapima pendo la mtu juu yako mpaka huyo mtu mamlaka yaongezeke kwake. Kaulize leo watu wanaopambana kwenye ndoa. Au angalia, kuna mtu tu kazini mlikuwa wote, ghafla alivyokuwa boss. Angalia kitu ambacho mimi nazungumzia, pendo la kitu ambacho there is a bond. Bond kwa Kiswahili kizuri ni nini? Nazungumzia pendo la kitu ambacho kina muunganiko ndani. Ndani. Yeroboamu alipokalia kiti cha utawala, pendo lake kwa Mungu likaondoka. Akaleta miungu ya kigeni. Maana yake akawa tayari ameharibu sheria ya nani? Ya Mungu. Alipoleta miungu ya kigeni in the house, alipoleta miungu ya kigeni kwenye ule ufalme, nini kilichotokea? Biblia inazungumza kilichotokea. Alikuwa ni bingwa wa kutoa sadaka. Israeli wakinuka, tutarudi sisi kwa mtawala wetu, tutarudi sisi kwa Rehoboamu. Yeye hata ongei nao, anaenda kutoa sadaka kwenye marango ya miungu. Akitoa sadaka anarudi, anakunja zake nne. Israeli wote wanajikuta ya kwamba wanasemaje? Nani kama Yeroboamu bwana? Yule ndo mtawala. Ndio maana kwenye maisha ukitaka umtawale mtu, usitawale mawazo yake, tawala nafsi yake. Yeroboamu alijua hisili. Ndio maana hata kuna watu hapa, kuna boyfriend hatokagi kwenye mawazo yako, kwa sababu huyu lazima alikuwa alikutengeneza kwenye nafsi. Kuna watu mazingira yao ya kazi hayafutikagi kwenye fikra. Hata ukihamia kwenye kazi nyingine, Lakini bado una memory za kule. Ni kwa nini? Nafsi yako ilishikwa. There is something kilicho hold your soul. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengine mnahangaika. Wewe unafanya kazi wewe uliko, unaota unafanya kazi Chali, unafanya kazi Kilombero. Mafuta na miwa ina uhusiano gani? Mafuta na sukari. There's any chemistry relationship hapo? Lakini kuna ofisi nyingine mtu anapoingia kufanya kazi, nafsi yake inawekwa bond, inaingizwa kwenye huo muunganiko. Kwa huyo mtu hata akichomoka, kila ataka kupata promotion au ongezeko la mshahara, anaota yuko kwenye ofisi yake ya nyuma, alafu ile deal inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna bondi mbaya kama ya nafsi. Yeroboamu anageuza nafsi za Israeli wote. Mungu alikasirika kwa sababu Yeroboamu aliweka miungu ya kigeni kwenye kile kiti. Kumbuka, kiti kinawakilisha position, kiti kinawakilisha nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata hivi kwenye nchi sasa hivi kuna mtu ameshakalia kiti tena, anaitwa Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli. Sasa na wewe ni unaomba kila siku kwa Mungu, Mungu nikumbuke kwenye uchumi, lakini ukiamka unaweza kulaumu. Hakuna maraumu yako wala manunguniko yako yatakayoweza kubadilisha hali yako, kwa sababu hata kwenye ulimwengu wa roho wanaheshimu kiti. Na Biblia inasemaje? Mamlaka yaheshimiwe na watu wote. Sasa badala upambane ndani ya miaka hii ambayo mtawala mpya ameingia, badala upambane kwa Mungu kuomba juu ya majira yako mapya, new season yako ndani ya hii miaka 5, unaanza kunungunika. Utanungunika mwaka wa kwanza mpaka wa 5. Lakini kwa walio sensitive wanaheshimu kiti. Kwa kama wanaheshimu kiti, wanapoingia kwenye maombi yao wana declare positively, wanatamka positively juu ya majira yao ya miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye miaka 5 hii iliyopita kuna watu wameneemeka, kuna watu wamefurahia. Lakini unapokaa kwenye nafasi ya kupinga, maana yake kuna majira yako unakuwa umeyazuia, kwa sababu Mungu anaheshimu kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yeroboamu alipogundua ameshakorofisha na mtoto wake anaumwa, akakumbuka kuna kiti cha nani? Cha nabii. Nabii alinifuata akaniambia ya kwamba nitakuwa mfalme. Lakini inaonyesha ya kwamba Yeroboamu alipokuwa mfalme alimsahau nabii. Yaani Yeroboamu alipofanikiwa alimsahau nani? Manake kama angekuwa hajamsahau yule mtumishi wa Mungu, lazima mtumishi wa Mungu angekuwa anamrudisha njia kuu. Kumbe haka katabia akajaanza leo wala jana. Yeroboamu anamsahau mtumishi aliyemtamkia ya kwamba utakuwa kiongozi. Anamtuma mke wake, anamwambia chukua mikate 10, chukua sijui asali, maana yake chukua sadaka. Kwa nabii huwezi kwenda mikono mitupu, kwa mtumishi wa Mungu huwezi kwenda mikono mitupu. Anamwambia mke wake, kwa kuwa, angalia jambo la aibu hili, kwa kuwa labda hujaenda siku nyingi kwa nabii, badilisha hata manguo haya, badilisha mavazi haya, ili unapoingia kule watu wasikutambue. Anaenda kwa nabii, na anapokanyaga tu miguu yake kwa nabii, nabii anajua mke wa Yeroboamu anakuja hapa. Nabii anaanza kumwambia juu ya kisasi cha Mungu kwenye familia ya Yeroboamu. Nabii anaanza kumwambia juu ya kisasi. Na watu wanaposema kisasi, kisasi ni hukumu.
Sasa kile kisasi kinaangukaje kwenye nyumba ya Yeroboamu? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ni kinyume na sheria na taratibu za Mungu zilivunjwa na nani aliyekuwa amekalia kiti. Hukumu inatamkwa. Kumbuka, Mungu anataka afishe kabisa ufalme wa Yeroboamu usiinuke tena. Pigo la kwanza ni lipi? Anaambiwa mtoto wako wa kiume huyo peke yake ndio atazikwa. Huyo peke yake ndio watu wataweka mashada juu ya kaburi lake, na huyo ndo peke yake ataliliwa na Israel. Lakini adhabu yangu, kisasi changu kwako ni kipi? Watakaokufa mjini mbwa wataramba damu, watakaokufa kijijini ndege watadonyoa donyoa ule mwili. Maana yake vifo kwenye nyumba yako Yeroboamu, kwenye familia yako Yeroboamu, vifo vitakuwa ni vya aibu. Watu watakufa kwa aibu, watu watasambaratika kwa aibu. Mungu anaachilia ujumbe huo, anaachilia kisasi chake kwa Yeroboamu. Kwa sababu gani? Kuna miungu ya kigeni iliyokaribishwa kwenye ile familia. Hakuna kitu ambacho Mungu yuko nacho very sensitive kama pendo lake likachanganywa na pendo la vitu vingine ambavyo havifai. Mama anarudi, mama anavyokanyaga tu mjini, msiba unatokea, na anayekufa ni mtoto wa kiume pekee anakufa. Maana yake saini ya kwanza, ishara ya kwanza, Yeroboamu, hautakuwa na mtawala tena in your family. In your family hautakuwa na mtawala. Lakini maandiko yanasemaje? Katika nyumba ya Yeroboamu ambaye atakufa na kuzikwa ni huyo tu peke yake, lakini wengine wote watakufa, na kwa kisasi cha Mungu watakufa, na kwa kisasi cha Mungu mbwa watafanyaje wandugu? Eh? Maana yake Yeroboamu, katika familia yako aibu haitaondoka, mauti haitaondoka. Katika familia yako mauti haitaondoka, aibu haitaondoka. Lakini Yeroboamu, hakuna chochote chenye nguvu katika familia yako ambacho kitaishi. Hapa leo yamkini kwako wewe mtoto wa kiume ni kitu kimoja ambacho kina nguvu kwenye maisha yako ambacho kitabadilisha mustakabali wa maisha yako. Yamkini kwako kitu kimoja ni karabasha, ni kitu ambacho kina nguvu ya kubadilisha mpaka historia ya maisha yako. Huyu Yeroboamu alimtegemea mtoto wake wa kiume ya kwamba baada yeye kutawala mtoto wake wa kiume atatawala, lakini kwa hesabu za Mungu zilikuwa ni tofauti. Kwa hesabu za Mungu ninaachilia kisasi, kwa sababu kuna miungu ya kigeni ambayo imetawala kwenye nyumba ya Yeroboamu. Na kwa sababu hiyo Yeroboamu, wewe mbwa wataramba damu, wewe utakufa kwa aibu. Lakini na hiyo aibu itakayotendeka kwenye vitabu vyote wataandika paka tarehe. Maana yake watu watapita wataisoma aibu, watu wataipita wataipambanua aibu. Kuna watu wanatokea kwenye familia ambazo they undergo, wako kwenye hiyo crisis. Kuna miungu ya kigeni ilikaribishwa. Yamkini wewe haujui hata mlango wa mganga, yamkini hata hujui kuroga kukoje, yamkini haujui hata kutoa kafara ya damu kukoje, lakini wako waliotangulia. Yuko Yeroboamu kwenye familia yako ambaye Tangulia akakorofisha, na kisasi cha Mungu kikabaki kwenye nyumba yako, lakini ishukuliwe damu ya Yesu. Imeandikwa kwenye Isaya 53:5. Nisomee hiyo Isaya, nasikia kama nitaruka hapa, nisomee hiyo Isaya tuingie kwenye maombi. Maandiko yanasema alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizalauliwa wala hatukumhesabia kuwa kitu. Endelea mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
amejitwika huzuni zetu,
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
lakini tulimzania ya kwamba amepigwa,
amepigwa na Mungu na kuteswa.
amepigwa na Mungu na kuteswa,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Hapo hapo rudia tena kuanzia mwanzo.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Angalia nyumba ya Yeroboamu inapitishwa kwenye masikitiko, inapitishwa kwenye huzuni, inapitishwa kwenye kukataliwa. Fikiria watu kutoka kwenye kuishi maisha ya presidential. Unajua mfalme, unajua maisha ya kifalme jinsi alivyo. Nilikuwa naangalia juzi kwenye TV, kuna mtu ameapishwa Zanzibar. Jamani, mimi sio mwanasiasa, natoa tu mifano. For example, wakati anahojiwa yule bwana, unaona kabisa machozi yanamlengalenga. Anasema mimi nilikuwa tu ni mkuu wa mkoa huko Pemba sijui, lakini nikashangaa tu nasikia ya kwamba nimekuwa makamu wa wananchi. Na waandishi wa habari ni watu wazuri sana, wanajua kuwakilisha matukio. Na yuko na familia yake. Nikashangaa tu baada ya hapo yule bwana anaingia kwenye Mercedes Benz latest presidential car, gari na bendera, alafu nyuma familia yake na wanapanda gari lingine. Nikamwambia mke wangu nyumbani, huyu bwana ndo imetoka hivyo. Maana yake ni nini? Huyo mtu ameingizwa kwenye presidential, hautamkuta tena yuko Shoppers, hautamkuta tena anatembea barabarani anatafuna miwa, hautamkuta tena hata mke wake anajichanganya kule Mwenge kuosha miguu, hautamkuta sijui wacha nikasuke kwa Mwajuma wewe, hautamkuta tena anapambana kusubiria chapati za Royal Oven. Never. Kwa nini? Ameingizwa kwenye presidential nini? Yani wala hata kuja kujua ya kwamba petroli inauzwa shilingi ngapi. Labda tu ni kwa kuwa ni makamu wa rais atajua petroli ni shilingi ngapi kwa ajili ya wananchi. Lakini mtoto wake hata kuja kujua ya kwamba kuna kupanda school bus. Bwana Yesu asifiwe. Wala wakisafiri hawatashika passport kama za kwetu hizi. Wale hawana haja ya kuuliza hivi VIP lounge. Unajua kwenye ndege napo ukipanda economy napo ni changamoto. Mnakuwa wa mwisho kupanda, wa mwisho kushuka. Lakini wanaopanda kwenye first class na VIP wanakuwa wa kwanza kupanda, wa kwanza kufanyaje? Yaani hautawakuta airport wanakimbia haraka haraka wakapunch kutoka. Level. Wala hautamkuta anakaa kwenye foleni. Hata mtoto wake akichelewa labda ni king'ora tu kinawekwa mbele. Hiyo ndio presidential nini? Alafu ghafla binivu utolewe, utakufa kwa pressure. Utakufa kwa pressure. Ndio kitotokea kwenye nyumba ya Yeroboamu. Wanaingizwa kwenye masikitiko, wanaingizwa kwenye huzuni, wanahamishwa kwenye kingship. And bad enough, bad enough. Yeroboamu hakuwa na agano kwenye kiti. Aliwekwa kwenye kiti kwa sababu Mungu alikuwa na hasira na Solomoni. Korobo sandarataya. Ndio maana kuna watu ambao ndani yao kuna agano. Don't mess up na hawa watu. Watu wenye agano ndani yao, hata kama wakiharibu kwa Bwana, kuna namna Mungu ataweka pembeni Ili mtu atengeneze arudi. Lakini Yeroboamu alikuwa hana agano, aliwekwa tu kwa dhamana ya Mungu kutaka kumkomesha nani? Solomoni. Erabosakara basata. Yeroboamu hakuwa na agano, lakini alitenda yasiyofaa, na Mungu akaamua kumtoa Yeroboamu. Sio tu kumtoa Yeroboamu peke yake, Mungu akaondoa na ile kingship, akaondoa na utawala wa kifalme kwenye kizazi chote cha Yeroboamu. Lakini ashukuriwe Bwana, hata kama kwenye familia zetu wako walioharibu kwenye uchumi, wako walioharibu kwenye ndoa, wako walioharibu magonjwa yakatupata, lakini leo na taarifa njema somebody. Oh, na taarifa njema mtu wa Bwana. You have to know this. It is, you need somebody to make you somebody. You need somebody to push you to where you belong. You need somebody who can push you to where you belong. Maandiko anasema alihitajika mtu mmoja ambaye tunamuita somebody aweze to push somewhere where you belong, where ilabosha katara basata ratakatia masata. Biblia inasema ya kwamba alifanyika huzuni kwa ajili yangu, alibeba masikitiko yangu. Robo shakatara basindara yamanda rabatia. Nimetumwa na Bwana usiku wa leo. Kuna watu madhabahu za familia zimeachilia masikitiko kwenye maisha yao, zimeachilia huzuni kwenye maisha yao. But I have the good message. I have the word of hope tonight. I have the good message somebody. Biblia yangu inasema ya kwamba yeye alifanyika huzuni, orakatara basata, yeye rataya bosota, alibeba udhaifu wangu, alibeba misiba yangu, alibeba kukataliwa kwangu. Rakataya basanda rikotara basata. Na Biblia inasema ya kwamba, nisomee hapo, nisomee kwa haraka hapa, nisomee hapo ya kwamba na adhama ya amani yangu. Read there, soma hapo.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yangu. Nini alikubali?
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yetu, juu yake.
ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mokora taya basata. Nilikwambia it is need somebody, anahitajika mtu mmoja akupeleke where you belong, ambaye atabeba huzuni yako, atabeba masikitiko yako. Biblia inasema ya kwamba Yesu hakuwahi kufanya dhambi, hakuwahi kutenda lisilofaa, lakini maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi tumepona. Hakuna kitu kinachoweza kikatengua protocol ya Jehova, lakini once it come kwa mwanae wa pekee ambaye Biblia inasema kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake pendo la Jehova, pendo la Mungu lilisababisha Yesu akaja. Na Mungu anapoangalia hilo pendo, akiangalia madhabahu ya Yeroboamu, akiangalia kisasi cha kwenye nyumba yenu, watu paka wazae ndio wanaolewa, familia hawaongei lugha moja, uchumi wa watu umekwama, afya za watu zimeharibika. Akiangalia hivyo, anakumbuka ya kwamba kuna mtu nilimwachilia kwa sababu ya masikitiko, kuna mtu nilimwachilia kwa sababu ya huzuni. I don't know where you are right now, but what I know in my spirit, kuna turn around Mungu anaifanya sasa kwa habari ya kila kisasi Kwenye madhabahu za familia ililazimika mtu mmoja afe ili mtu mmoja akae kwenye eneo lake. Ilihitajika mtu mmoja apate huzuni ili ninapopitia kwenye huzuni nitoke. Rakataka bosatara yamanda rabatia. Ndio maana nimesema leo ni usiku wa kuinua jambo moja tu. Biblia inasema Yesu aliyebeba huzuni aliingia kwenye mji mmoja unaitwa mji wa Ninaini. Biblia inaniambia ya kwamba Kiribati, Yesu alipoingia Ninaini alikuta mtoto mmoja tena pekee wa mwanamke mjane. Maana yake mwanamke mjane hakuwa na mtoto mahali kwingine isipokuwa yeye aliyekufa. Biblia inasema kuna watu walikuwa wameenda makaburini kuchimba kaburi. Maana yake historia ya familia ya yule mama ilibadilika. Parakatarabasata. Bora Biblia ingesema ana watoto wengine. Biblia inasema only son, mtoto mmoja tu ndio aliyekuwa amesalia. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaenda kwenye huzuni ya yule mama, na isinge haikuwa kitu rahisi Yesu kubadilisha msafara wake na kuambia ya kwamba there is a widow woman, kuna mwanamke mjane. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, are you crazy? Uko timamu wewe? Yesu akasema, nimekuja kubeba huzuni yake, nimekuja kubeba msiba wake. Yesu alipoenda kwenye ile nyumba, Yesu hakukaa muda mrefu, akamwangalia kijana akasema, kijana inuka, inuka, inuka. Kijana akainuka, nyumba nzima wakashangaa. Waliokuja na sanda wakaanza kujiuliza imetokea wapi. Waliokuja na jeneza wakaanza kujiuliza, nimetumwa na Mungu ninayemfahamu. He is a living God ambaye na ujasiri wa kukunja nne na nikahubiri habari zake. He is the God of again, ni Mungu wa tena anayebadilisha tena. Biblia inasema ya kwamba walioenda kuandaa sanda, walioenda kuandaa kaburi, wakakutana na shocking news. Walikutana na hiyo inaitwaga breaking news, breaking news, breaking news. Kuna watu hamna kazi kwa muda mrefu, ndio jambo lako moja. Mwingine ni kupona ugonjwa ulionao, ndio jambo lako moja. Lakini usiku wa leo Mungu anaenda paka kwenye lango la tatizo lako, anakuta kuna kisasi cha madhabahu, na amenituma niseme ya kwamba rise up, rise up, inuka tena, inuka tena, inuka. Mando robo shanda. Ninaona breaking news kwenye group la WhatsApp ya familia yako. Wanaona breaking news ya tarehe yako ya kulipiwa mahari. Ninaona breaking news, breaking news ya Tarabasata, ya daktari ambaye amekuwa akikupima, anakutana breaking news, anasema imetokea wapi na imekuwaje huyu mtu kapona. I see the breaking news ofisini kwako waliposema you cannot rise up again, you korobosataraya yapo sandarataya. When I was reading this, nikakuta Yeroboamu ni mtoto wa pekee. Mungu akaniambia kuna kitu cha pekee cha watoto wangu kimezikwa mahali, kingine kinaelekea makaburini. Lakini usiku wa leo lapo sataratia masota yamando roboshinda rapata rapatia rokota rapashikia. Biblia inasema kwa kupigwa Kwake mimi sijaambiwa nitapata half healing. Kwa kupigwa kwake sijaambiwa tu nitachumbiwa uchumba ukae miaka 10. Hapana, imeandikwa kwa kupigwa kwake utachumbiwa na utaolewa, utavaa sela la tausi. Ninaona breaking news yako. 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 Nakwambia hakunaga taarifa yenye nguvu kama breaking news. Hakunaga taarifa yenye nguvu kama breaking news. Hakunaga taarifa yenye nguvu kama breaking news. Breaking news inaposikika, kila mtu anataka asikilize ni taarifa gani imetokea. I declare and I decree, may you go and receive your breaking news, somebody. May you go and receive your breaking news. May you go and receive your breaking news in Jesus' might. Wacha nikupe hadithi hii. Palikuwepo na tajiri mmoja, na huyu tajiri alikuwa anapenda kujenga, na kila aliyekuwa anapata tenda kwake ya kupeleka mawe alikuwa anahakikisha kufanya to the best level, kwa sababu alikuwa asumbui kwenye kulipa, na alikuwa na utu sana. Maana si kila tajiri ana utu, kila mtu ana utu. Watu wakapewa tenda, walipoenda kuchukua yale mawe, kuna jiwe moja aliyekuwa analirusha kwenye lile lori aliliangusha, na kila kibarua akawa analikanyaga lile jiwe, na hakuna aliyelikumbuka lile jiwe. Jiwe kwenye tope likafukiwa, wakabeba mawe yote wakapeleka saiti. Tajiri amefika, anataka walipe pesa. Akawauliza, lile jiwe moja lililosababisha nikatoa tenda ya nyinyi mletewe mawe liko wapi? Wakaanza kuangaliana, akasema sitawalipa mpaka hilo jiwe moja lirudishwe. Rakataya basata. Wale watu wakarudi kwenda kutafuta jiwe. Siku ya kwanza hawakuliona, siku ya pili hawakuliona, siku ya tatu hawakuliona, siku ya nne hawakuliona, ya tano hawakuliona, ya sita hawakuliona, ya saba wakaanza kuona kipisi kama cha jiwe, ya nane wakaanza kuliona. Ilipofika siku ya tisa wakaliona lile jiwe, wakaanza kuulizana, huyu tajiri ana akili kweli? Mbona jiwe lenyewe baya? Alifai kuwa ishara kwenye lango la nyumba yake. Biblia inasema walipolipeleka kwa yule tajiri, tajiri akalichukua lile jiwe, akapiga magoti, akashukuru, akawalipa yote. Ndiyo natimia neno lililoandikwa ya kwamba jiwe lile lililokataliwa na wahashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kuna watu mlikataliwa kwenye maeneo mbalimbali, kuna watu mlifungiwa njia, kuna watu mlikataliwa maeneo mbalimbali. Ninatamka kwa mamlaka ya Jehova, hawatafanya jambo lolote mpaka wakurudishe wewe, mpaka wakurudishe wewe. Popote ulipozimishwa, popote ulipozimishwa, popote ulipozimishwa, ukazuiliwa, ukawekwa pasipofaa. Sijajiita kuwa mtumishi. I'm not a motivation speaker. 9 months in my mom womb, ili nije nikuhubirie uzima wenye manifestation. Ninatamka juu yako, popote walipokukataa, popote walipokufukuza, wakakutafute ulipo, wakakutafute ulipo, wakakutafute ulipo, wakakutafute ulipo, wakakutafute ulipo, wakakutafute ulipo, waje ulipo, wakakutafute, wakakutafute.
I feel this in my spirit. Popote walipokufukuza, popote walipokukataa, wakakutafute, address yako ikasomeke, anwani yako ikatambulike, jina lako likatambulike. I clean your name somebody. Ninasafisha jina lako, nasafisha CV yako, nasafisha ujuzi ulio nao, wakakutafute kwa damu ya. There is a price kwa sababu ya kisasi haki yako ilipotea. There is a price kwa sababu ya kisasi cha madhabahu haki yako ilipotea. There is a price. Kuna eneo. Kuna eneo. Orandaya. There is a price. Sijatumwa usiku wa leo kwa vitu vitatu wala vingi. Mungu ameniambia ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. And I know it is not for everyone. Inawezekana isiwe kwa ajili ya kila mtu. Usiku wa leo nilipanga nije tufanye maombezi kinyume na magonjwa ambayo waga yanaua watu kwenye familia zetu tunapofika mwisho wa mwaka. Lakini nilipokuja ofisini, Mungu akaniambia hapana, kuna kitu kwenye nyumba ya Yeroboamu, kuna kitu kimoja kwenye familia zao, wala sio vitu vingi. Siku ya leo anataka afanye. Ameniambia kuna kitu kimoja, akaniambia kuna kitu kimoja. Warabashatarabasata. Tajiri yule akasema, rudini, hata mawe yote mlioniletea hayana thamani. Liko jiwe moja, liko jiwe moja. Yamkini dimandi yako ni vitu saba, vitu vitatu au vitu viwili, lakini usiku wa leo Mungu ananiambia jambo moja. Hawakufa watoto wawili wa kiume kwenye nyumba ya Yeroboamu, alikufa mtoto mmoja. Yesu alipoenda Ninaini hawakuwepo watu wengi waliokufa. Kwenye nyumba yule mama alikuwepo mtoto mmoja, alikuwepo mtoto mmoja, alikuwepo mtoto mmoja. Mungu atafutagi vitu vitatu au watu watano wasimame mahali palipobomoka. Anasemaga anatafuta mtu mmoja atakayesimama kwenye mahali palipobomoka. Mungu akumwambia Abrahamu, alimwambia tutoka wewe, ukitoka wewe mtu mmoja nitaachilia baraka kwenye uzao wako. Rataya basata rabadia. Haikuhitajika nyumba nzima ya Raheli waweze kuwaficha wale watumishi wa Mungu waliokuwa wameenda kwenye ule mji. Alihitajika tu yule kahaba, na yule kahaba mmoja aliwaficha watumishi wa Mungu, na kupitia yule kahaba kamba nyekundu ilifungwa, mji mzima ulimalizwa, lakini nyumbani kwao hawakumalizwa kwa sababu ya kamba nyekundu. Mungu, kuna mtu anamhitaji usiku wa leo aweze kushika kamba nyekundu kwa ajili ya familia yake, aweze kushika kamba nyekundu kwa ajili ya ofisi aliyopo. Amuyatu uplift wa rabasata rikatarabasata rikatorobashanda rataya yetera robosatarate rataya bashanda rapo rokotaya bashanda rikotarataya rataya basata rikotarabashinda rikotarabashanda rabasa. Only one thing, kitu kimoja, kitu kimoja. Mungu akuhitaji uwe watu watatu ili reconciliation ipatikanike. Mungu akuhitaji uwe watu nane. Oh my God, washanda rabasinda rabadia. Nilikuwa nasoma historia ya Uingereza. Mungu alihitaji tu mfalme mmoja Aliyetoka kwenye ile familia za kina Queen Elizabeth na mume wake. Ndipo Mungu ali raise one king. Lakini leo kizazi na kizazi wanakula pesa ya ufalme, wanasomeshwa na ufalme, wanapata huduma zote za kifalme. There is a one person God wants him tonight. There is a one person to break down the protocol. Kuna mtu mmoja Mungu anamhitaji protocol ya madhabahu ya familia ivunjike leo. Kuna mtu mmoja Mungu anamhitaji usiku wa leo. Kuna mtu mmoja na Mungu anamhitaji usiku wa leo na anahitaji akuinue. Kuna watu usiku wa leo wataleta ndoa zenye heshima kwenye nyumba zao, wataleta ndoa zenye heshima kule nyuma. Asaidiwe. Kuna mtu mmoja asaidiwe kule nyuma. Power is moving everywhere. There is a one person. Kuna mtu mmoja. There is a one person. Wasaidiwe hao. Ora kataya. Kuna mtu mmoja atakayeleta ndoa yenye heshima kwenye nyumba yenu. Kuna mtu mmoja atakayeolewa kwa kutolewa mahari. Mahari itatolewa, mahari itatolewa, mahari itatolewa. Hata kama kwenu watu hawaolewi. There is one person. Kuna mtu mmoja kwenye familia ya Yeroboamu. Kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja kwenye eneo la ndoa. Ninamuona mtu mmoja, and I see a very strong person. Namuona mtu mmoja mwenye nguvu nyuma yake, amekunja uso. Ninawaona wanapokonyana sela jeupe, sela jeupe, ushers be everywhere. Ninaona kuna watu, ni mtu mmoja, wanafungua lango la kuolewa kwenye familia kabla ya Disemba, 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 kabla ya Disemba. I see that person. Ninamwona mtu mmoja. Ninamwona mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja. Ninaona unapokonyana ile shela na umeishiwa na nguvu. Ninakuja kwa damu ya Yesu. Shela lako nalirudisha, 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 nalirudisha. Return of your victory. Return of Baba Shete. Rababa Baba, maiki niwekewe vizuri, maiki niwekewe vizuri. Ninamwona mtu mmoja anarudisha heshima ya kuolewa. Mtu mmoja. Namuona mtu mmoja amefungwa kamba kwenye mguu wake wa kushoto. And as I speak right now, utaruka kwenye kiti ulichopo, utatoka kwenye kiti ulichopo. Na ninapoiona hiyo kamba, I see a very strong man ambaye amekuwa akiharibu mahusiano yako, amekuwa akiharibu mahusiano yako, amekuwa akiharibu. Yesu ndo hao unaosema, amekuwa akiharibu mahusiano yako, ndo hao wasaidiwe. Na huyu mtu amekuwa akiharibu mahusiano yako. Kila unapokuwa na mtu mmoja afaaye kuwa mume kwako, afaaye kuwa mume kwako, huyo mtu mmoja waga anatokea, huyo mtu mmoja waga anatokea. Unapata ndoto mbaya, kila kitu kinaharibika. Unapata ndoto mbaya, kila kitu kinaharibika. I see that person, I see that person. Kwa mamlaka nilionayo, wapelekeni mbele ya watu. Kwa mamlaka nilionayo, ninamwondoa huyo mtu mmoja, ninamwondoa huyo mtu mmoja, ninamwondoa huyo mtu mmoja, ninamwondoa huyo mtu mmoja. Namface out, namtoa, namtoa kwenye stoko, namtoa kwenye stoko yako, namtoa kwenye stoko yako, namtoa, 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 namtoa. Funika macho yako. Power is everywhere. Power is everywhere. I see mdada wako watatu hawa. Kinachokutesa ni marine spirit. Na ni malkia alikuvalisha taji. Haukuvalishwa taji na watu wengi. It was only one person aliyekuvalisha taji. Na mimi kwa mamlaka ya mtu mmoja nalitoa hilo taji, nalitoa hilo taji la kimalikia juu yako, nalitoa hilo taji la kimalikia juu yako, nalitoa hilo taji la kimalikia, la kimalikia, la kimalikia, nalitoa, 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 nalitoa hilo taji, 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 naivunja hiyo ndoa, naivunja hiyo ndoa, navunja hiyo bond, Naivunja hiyo bond, naivunja hiyo bond, naivunja hiyo bond. One person mwanangu, kila mwanangu wa kike, kila mwanamke aliyoko kwenye hii ibada, yule mtu mmoja anayefelisha mahusiano yako, yule mtu mmoja anayefelisha mahusiano yako, yule mtu mmoja anayefelisha mahusiano yako, unashindwa kuingia kwenye ndoa. Orakataya basata, ninamuita, ninamuita yule mtu mmoja. Sija, I don't care kuna covenant ya namna gani, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye kila agano ulioingizwa na yule mtu mmoja. Asaidiwe huyo. Ninaiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu kwenye kila agano, kwenye kila agano, kwenye kila agano, agano la damu, agano la damu, damu ya mara ya kwanza kwenye mwili wako, damu ya mara ya kwanza kwenye mwili wako, damu ya mara ya kwanza. I release the power, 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 the power. Kuna watu utashangaa mikono yako inarudi nyuma, inarudi nyuma. Utashangaa mkono wako wa kushoto unarudi nyuma, unarudi nyuma, unarudi nyuma, unarudi nyuma, unarudi nyuma. Wengine ni kwenye biashara zenu mmekuwa hamuoni baraka. Mungu anakupa another office, anakupa eneo lingine la biashara, lakini wengine Mungu anawapa eneo jipya la biashara. Ninazungumza hapa kwa habari ya watu ambao wanahamishwa kabisa, wanahamishwa location, wanahamishwa location, wanahamishwa location, wanahamishwa location, wanahamishwa maeneo yao. I see the power of reverse, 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 reverse. I see the power of reverse. I see the power of reverse. I see the power, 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 power. Iliyoshikiliwa na mizimu ya bibi yako. I see mizimu ya kina bibi hapo inafanyiwa reverse, inafanyiwa reverse, inafanyiwa reverse, inafanyiwa reverse. This power can do anything. This power can do anything. This power can do anything. This power of the Lord can do anything. This power can change anything. This power can do anything. Can do anything. This power can do anything. Can do anything. This power can do anything. I wish you could understand what God is doing right now. Kuna watu wamekwama kwenye baraka zao kwa sababu kuna taarifa zao hazijafika kwa watu ambao ni ma destiny helpers wao. Kuna watu kidole kitashindwa kukaa kwenye sikio. Kuna watu kidole kitashindwa kukaa kwenye sikio. I know what I mean. I know what I say. Yes, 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 yes. Kuna taarifa inatakiwa ifike kwa watu ili wajue ya kwamba yuko John Sembatwa. Kuna taarifa inatakiwa ifike kwa kila mtu ambaye jina lake linaanzia A mpaka Z, A mpaka Z. As long as you are here, haunatusikiliza kwa njia online, taarifa zako popote zilipozuiliwa, taarifa za biashara, taarifa za kazi, taarifa za biashara, taarifa zako popote zilipozuiliwa zifike, zifike kwa wahusika, zifike, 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 zifike. Kuna mtu anahitaji taarifa tu, taarifa tu, asaidiwe huyu. Taarifa tu. Taarifa zako zikifika mahali watakuja kukutafuta. Taarifa. Yesu hakuhitaji watu 100 wajue amezaliwa. Yesu hakuhitaji watu 1000, walihitajika watu wachache kutoka kwenye lango la mashariki walioitwa mamajusi, wapokee taarifa za Yesu, waende Yesu alipo. Sarakataya. Na hawakuinuka wakina Herode wengi, aliinuka Herode mmoja tu kuzuia taarifa, kuzuia taarifa. Ninatamka katika jina la Yesu, popote alipo Herode wako anayetaka kuzimisha taarifa zako kwenye ujuzi ulionao, Kwenye uchumi wako, kwenye kazi ya mikono, kwenye kazi ya mikono, kwenye utumishi ulionao, popote alipo Herode, popote alipo Herode, ninamtoa, ninamtoa, ninamtoa. Fire,